Tuko ndani ya DAYO Radio and this is the Power Hour show. Obviously where we bring guests, having good conversation and educating the masses as usual. Kawaida. Tunasema DAYO Radio, reaching and empowering masses.
DAYO Radio, kuwafikia na kuwezesha jamii.
Karibuni tena ndani ya Power Hour kwenye DAYO Radio, na leo tuko ndani ya studio na tuko na wageni wawili ambao wametoka katika shirika ambalo linaitwa COSWA. Watakuwa wanatueleza inaitwa hivyo kwa nini, inamaanisha nini na wanafanya kazi gani. Right on my right, I have a beautiful, beautiful guest. Kindly tell us your name, who you are, where you're coming from, and what you do.
My name is Lucky Mora. I work with COSWA Kenya. I'm the peer educator.
Okay, nice. On my left.
Thank you very much. My name is Imelda Okulu. I'm also a peer educator working with COSWA Kenya.
Tumesikia COSWA Kenya. Na kwanza tu napenda kuambia wageni wangu kwamba this is a very, very comfortable place to be. Unaongea kwa lugha ambayo unahisi unaweza ongea. Kama ni Kiswahili, chapa Kiswahili. Kama ni Kizungu, chapa Kizungu. We are a youth radio. We hear both languages. Tunasikia Kiswahili, tunasikia Kizungu. Tuko sawa. So if you're comfortable speaking in any language that we can understand, kindly do so. Na kwanza tu ningependa kuuliza kwanza, je, COSWA inamaanisha nini?
COSWA inamaanisha Coast Smart Women Against HIV and STI.
Kwa nini ikaitwa hivyo? Je, ilikuwaje mpaka hiyo organization ikaanza? Je, ni kitu ambayo mlikaa tu mkasema tunahisi tukuwe na organization tupate pesa kwa wazungu? Ama ni kuna kitu ambayo ilichangia nyinyi kuanza? What is the background history of your organization?
COSWA, mara mingi huwa wasichana ama wamama tuko vulnerable sana when it comes to HIV and AIDS. And that is why some great women wakakuja na ideas za kuform an organization known as COSWA ili wasaidie wanawake wengine ama wasichana wengine na information na wawalink pamoja na mahali wanaweza kupata services when it comes to HIV and STIs.
Yeah, okay. And I believe you're good, you're doing a good job. Mnafanya kazi nzuri na ni kazi ambayo nadhani inahitajika kwa sasa, especially in our country right now. Not even in our country, but in Africa and in Kenya, to be precise, so many cases are going on about HIV. We would like you to take us through, is there any success story or any challenges that you guys face regarding doing whatever you're doing in the community?
Yeah, success stories tuko nazo. Tuko nazo nyingi juu si kama tumesema tunasaidia kuprevent HIV na STIs. So nini stories ziko.
Unaweza share na sisi hata kama moja, si lazima mtaje mtu, labda kuna jambo ambalo lilifanyika na nyinyi kama organization mkaingilia katikati mkasema basi acha sisi tusaidie, na tukasaidia na ikakuwa sawa.
I can share a recent one. Sisi kama peer educators huwa tunafanya kazi na watu tofauti tofauti. And so unajua mtu akikubali akafunguka, hapo ndio sasa anaweza kupata zile services, unamlink. And so there is this one lady who came, akajiintroduce vizuri, akasema changamoto yenye anapitia, and through the peer educators and COSWA at large aliweza kupata usaidizi. And it is just through the peer education zenye zimekuwa zikifanyika, unaona? So that can tell you the importance of peer to peer or peer led activities zenye zinafaa kufanyika zaidi na zaidi ili watu wajijue, wajipende, wajijali and they also get services.
Kama mwananchi mimi naweza kuwa labda najiuliza hapa, manake mimi nimekaa hapa lakini nataka kujiweka katika kiatu cha mwananchi ama mtu ambaye anasikiza. Anasema hii inajiita COSWA, inasema sijui inasaidia watu kuprevent magonjwa ya ukimwi. Lakini pia angejiambia hawa watu wana prevent ama kwa sababu labda mtuambie Before I pose my question, I'll just also want to give you a chance to explain how do you make sure that women are preventing themselves from getting contracted with HIV before I kick to my question.
Okay, kwa kutumia njia mingi, inaweza kuwa ni kama hii ku spread information. Actually, kitu cha msingi sana leo tumeleta hapa mazungumzo ya the choices. So PrEP ni prevention method za HIV, lakini ni ziko tatu. So ni vizuri pia tujue ni njia tatu zinapatikana vipi, zinafanywa vipi and all that. Yes.
Okay, so you're saying one of the ways is creating awareness.
Yes.
Na pia kueleza njia ambazo mtu anaweza kutumia ili kujiprevent katika HIV.
Yes.
Na ile tu swali yenye nilikuwa nitakuuliza ni kizushi tu, labda mwananchi anauliza, hawa watu wanasema wanahamasisha kwa sababu mlivyoingia kuna zile baadhi ya zawadi ambazo mmetupatia ambazo ni za kondomu labda. Na nadhani pia kwenye kazi zenu hiyo ni mojawapo ya njia ambayo mnafanya is to try and give people the condom to make sure that as much as they are doing whatever they are doing, they are safe, right? And so kuuliza tu kama mwananchi, inaweza kuwa mtu labda anauliza, huyu kupeana hizi kondomu ndio anaambia watoto wetu wakafanye mambo haya ama ni vipi? Je, mkipatana na swali kama hiyo munajibu vipi ile kumhakikishia mwananchi kwamba labda unaweza kuwa kuna mzee yuko pale nje, ye haamini katika hizi vitu, anasema mimi najua dini inaniambia kwamba mtu ni akae mpaka atakapofanya ndoa, lakini nyinyi mnapeana kondomu, sijui kama mnapeana kwa watoto, mnapeana kwa miaka mingapi? Ile tu labda mtuelezee ili labda mtu akuwe na ufahamu, asiseme wale wanatuharibia watoto.
Kulingana na hilo swali umesema kuanzia miaka mingapi? Sisi tuna deal na 18 to 24. Lakini ukiwa umevuka bado pia tutakusaidia, lakini hatudeal na watu chini ya miaka 18. Kwa sababu si unajua sahii serikali mambo mingi.
Sasa hapo ndo swali langu linakuja, mtu akisema yule ndio anafanya watu wakapate kuendelea kufanya ngono, mnamjibu nini?
Sisi hatufanyi watu, hatuambii watu waende wafanye ngono. We only preach about safe sex. Na just back to the previous question, we have what is called age appropriate information. Kuna mtu wa 10 years, sitaanza kumwambia condoms. Yeye nitamwambia abstinence, abstinence, abstinence. But once somebody is sexually active, huyo mtu ako kwa risk ya kupata na kueneza HIV. So that is why utapata tuko na sessions zingine za maybe condom demonstrations and distributions. Ndio nisikupe na ujui pia unaenda kuitumia vipi.
Fanya nini? Ukanifanya mpaka nikaanza kuwaza sasa mambo hayo.
Exactly. So inapewa tu kwa wale watu ambao ukweli wanahitaji condoms na unawafundisha pia jinsi ya kuzitumia.
Ni kweli.
Yeah.
Na kwa hiyo swala ambao umesema, umegusia ukasema sisi tunaangalia watu ambao wako sexual active. Na unaona katika jamii yetu sasa kuna watoto mpaka miaka 15 ambao wako sexual active. Je, mnakumbana vipi na hali kama hiyo mnapoona mtoto wa miaka 15 ameshikana na boyfriend yake, wanaenda kufanya hivi, mara kidogo ameshika mimba? Nyinyi kama organization mnakuja vipi kuhakikisha kweli huyu ako chini ya miaka 18 lakini yuko sexual active, tunafaa tuangalie zaidi ya miaka 18, lakini huyu kidogo ameshuka, ameingia katika masuala kama hayo? Mnaingilia vipi na je, mna advise vipi nyinyi kama organization?
So for such a scenario yenye pengine unapata mtu yuko below 18 years, it is very important guardian ama parent wake akusainia consent forms kwamba huyo mtoto atapata certain services. Pengine umetaka kumscreen HIV. So it is also very important kumprepare consequences. Kunaweza kuwa na positive na negative. So mtu yeyote mwenye ako below 18 hawezi kusign consent forms, manake hata kisheria it is not allowed. So when they want some certain services, inabidi sasa either aje na guardian ama aje na mzazi kwamba atakuwa anapata such or some certain services.
That's nice. That's nice. Naona mmejipanga kweli kweli. Lakini pia kulikuwa kuna story pale nyuma, sijui kama mlisikia. Kulikuwa kuna story pale kwenye Instagram muda a while back ambapo kulikuwa kuna msichana alikuwa anaitwa Kerubo. Sijui kama mlikuwa mnamjua. People were confessing in her page on Instagram. And people, you could see that young people right now don't fear HIV. They fear pregnancy. So mtu anakuambia mimi, kama ni ukimwi kwani nini nitakufa? Si watu wanaishi, unaona? Na mtu anasema mimi naogopa tu hiyo kubeba mimba, maanake watu watajua nimebeba mimba, lakini HIV si mimi na kunywa dawa na hakuna mtu atajua kama niko na ukimwi. Je, changamoto kama hilo mnalifikia vipi na mnazungumza vipi na wale vijana ambao wao wanaona kukuwa na ukimwi si shida? Na hata wanapoambiwa watumie protection wanasema mimi siogopi ukimwi, mimi naona afadhali hata kama sijashika mimba, hata kama ni ukimwi lakini bora sijashika mimba mimi niko sawa. Wa vijana kama wale, ama labda si vijana peke yake, lakini pia kuna hata watu ambao ni watu wazima ambao wana mawazo kama hayo sasa hivi, manake ili gonjwa la ukimwi limekuwa normalized. Yaani imekuwa ni kama malaria tu ile, you know? So ni mambo gani ambayo labda mafunzo gani ambayo mnapatia watu kama wale kuhakikisha kwamba ile dhana imewatoka kwenye akili yao?
Sasa kesi kama hizo, unajua tunaanza kuelezea mtu kwanza HIV ni hivi. Watu wengi hawana ile full information. Mtu anaona yule ako na ukimwi anameza dawa, maisha yanasonga. Lakini sasa unaanza kupatia mtu information, HIV ni hivi hivi hivi, yani tuna educate kwanza, tunawaelezea. Pia cases tuna obvious tutawapatia cases, lakini hatuwezi waambia ati mtu fulani pia ako nao sijui nini nini. HIV sawa, ni ugonjwa utaishi nao, utameza dawa nini nini, lakini kila nitakwambiaje, ukimwi pia, I mean mimba utazaa pia, si ndio? Lakini HIV yani ni virusi, vile ni virusi. Sasa tunaanza kueducate kwanza, tuwapatie madawa, tuwaelezee prevention is better than cure. Kwa nini sasa ukuwe nayo? Why, mbona ujiitie?
Kuna watu wana dhana tofauti. Manake mimi najua, mimi kama kwa mfano, acha nitoe mfano, labda mimi, sababu sitaki kutoa mfano mtu mwingine, labda mimi hivi najua tayari ukimwi ni nini. Nimeona watu ambao wamefariki labda kupitia ugonjwa wa ukimwi. Nimepata story, lakini mwenyewe tu labda kuna nini ambao utaniambia mimi kama mtu mzima, manake si mtoto, najua ukimwi ukiwa nao basi unakaa nao kwa muda mrefu. Lakini nimeamua kwamba mimi sina shida kuupata. Na najua kuna ile chance ya kwamba mimi nikipata nitaambukiza wengine. Sasa wewe, hata kama mimi naamini hivyo, lakini pia wajua kuamini kwangu kuna consequences ambao utafanya mpaka ni spread kwa watu wengine.
Yeah.
Ni jambo gani ambalo mimi mtaniambia, mimi mtanielimisha kuniambia kwamba hata kama unaamini hivyo lakini tunaomba, nataka kujua labda kama kuna mafunzo ambayo mnapatia mtu hata kama mtu hana ile dhana ya kusema kwamba I need to prevent myself, na anajua information yuko nayo.
Yeah, I think that is another great challenge in our today's society. Ni ukweli wasichana wengi siku hizi utasikia wana confess hawaogopi ukimwi, wanaogopa mimba, hawaogopi TB, wanaogopa, like when it comes to AIDS siku hizi, yani si shida tena kama kitambo. And maybe mimi hujiambia change is gradual. Na watu pia tulizaliwa tofauti tofauti, manake pia tunatoka kwa different backgrounds, akili zetu pia ziko tofauti.
Tofauti.
Lakini huyu mtu, kwa mfano vile umenipa mfano, ingekuwa ni wewe, when you take this person ukaanza kumwelimisha pole pole ajue, na hata akiamua sawa, yeye hana shida hata akipata, basi after kupata basi ni vizuri basi adhere to ARVs, manake itakuwa anapunguza ile rate yenye anaweza kuwa anaisambaza nayo. Unaelewa? So that is something that we also need to preach day in, day out. Kuna wale watu polepole ukweli wataona umuhimu wa prevention. Alafu kuna ile mtu they can even take a whole year bado hawaelewi, wanajiambia mimi sina shida, heri nipate tu virusi, nitameza dawa. Sasa kwa hiyo process ya kuelimishana, there are those even in a scale of 1 to 10, hata ukimanage kubadilisha akili za watu wawili, that is a plus.
Because hata ukiangalia statistics sahii, hatuko pazuri. Yes, sana sana young people hapo uko 24, yani hatuko pazuri. Ukiangalia hiyo data unajiuliza, huwa najiuliza, hawa ni binadamu ama ni ng'ombe? Unajua, because sometimes it gets scary and then you're like, now what are we not doing right that we need to do right?
Kweli?
And so when ukienda kwa social media ukaona such confessions, inakuambia maybe what you need to change. Maybe you need to change how you take the information to them, uchange attitudes zao, uchange perspectives zao, of which hiyo naye hatuwezi danganyana ati naweza kuja leo nikachange attitude yako na ikaisha hivyo.
you take the information,
Hiyo ni uongo. And so we have a huge role to play, na inataka pia si COSWA peke yake, najua watu wanafanya sasa ile collaboration, tujue tunaweza aje saidia a young people in as much as basi wanasema hawaogopi kupata virusi, basi wao wakishazipata basi wasispread sana, waadhere to ARVs, wameze vizuri mpaka wafikishe pale U is equals to U. Unaget? Yeah.
Sijui kama U is equal to U ndio inamaanisha kwamba ukimwi umeisha kwenye mwili, manake niliona kuna mtu nilimuona social media akisema kwamba amemeza dawa zake mpaka sasa hivi, ameenda akaambiwa hana tena. Sasa nikaona ni jambo zuri, sijui kama ni kweli ya kwamba ukikuwa consistent kumeza dawa yako, yale itwaje, virusi vinapungua mpaka vinaisha.
Haviishi, ni vile vinapungua. So when ikifika hiyo part ya U is equals to U, we say undetectable is equals to untransmittable. Viko lakini ni vidogo, yani haviwezi Unaget?
kusambaza.
Lakini sasa hata ukifikia hapo, hufai kuacha kumeza dawa. Unafaa ukuwe bado unameza dawa, ndio ukeep, ukuwe tu hapo hapo. Manake ukiacha, virusi huwa zina lower our immune system. And so hapo ndio pengine utapata mtu alikuwa very healthy, anaanza kukua mgonjwa mgonjwa, vitu kama TB zinaanza kumwingilia kwa sababu tayari immune yake iko chini.
anaanza kuwa Okay.
Yeah.
Yeah, just speaking about that, na nimeona katika conversation yetu kuna a lot of myths and misconception ambao ningetaka labda tu kwa muda tuongelee, ili pia kuelimishana, kuelimisha watu wanaosikia, wakapate kujua nyinyi kama COSWA, kuna mambo gani ambayo mumeyasikia wakati mnafanya kazi zenu kule nje, wakati mnaenda kwenye community ama kwenye social media, kuna vitu gani ambavyo mnavisikia? Mimi nitasema kama mmoja mfano, mimi nimeona kwenye social media wanasema mtu kama ako na ugonjwa wa ukimwi, kisha ameze Panadol na anakuja kukutana na wewe, hata ukitest haitaonekana. Sasa tungetaka tu labda, na kwa muda mrefu nimetaka kuuliza hili swali, mtu ambaye anaweza nijibu. Kwanza mnijibu kama ni kweli mtu akiwa na virusi akija kupatana na wewe kisha mpime pale pale itaonyesha kwamba yuko negative, hana. Alafu kisha pia mtuelezee some of the myths ambao nyinyi mmesikia katika kwenye community, na labda leo muaddress, mseme kuna mambo ambayo tumesikia ambao huko chini watu wanasema, lakini si kweli, ukweli ni huu na huu na huu.
Swala la kumeza Panadol, hiyo ni uongo. Hizo ni myths huwa tunadanganyana nazo pale mtaani. Ndio maybe tusianze kuwaza sana, huyu sasa nishalala naye, alafu itakuwaje? So that is a very big myth. Panadol inasaidia malaria. Malaria na HIV, those are two different Things.
vitu tofauti.
Yes. So hiyo ni baadhi ya the myths that still exist kwa community, zenye maybe pia zinafanya HIV kuzidi kuenea amongst young people.
Yeah. Je, kuna zile zingine ambazo mmezisikia nyinyi kama
Mimi yenye Nilisikia ilikuwa very funny one.
nyinyi?
Ati wanasema mtu akiwa na virusi, akilala na mtoto, like a virgin lady, ati virusi vinaisha, Anakuwa free from HIV.
Vinaisha.
Unfortunately, they end up kurisk maisha ya huyu msichana mdogo.
ya ule
Na hapo hapo unajua that is a gender-based violence. Mtoto mdogo hana consent ya sex. And so Myths kama hizi zinaturudisha nyuma.
Hata kuna wakati nimesikia kwamba ukiwa na virusi vya ukimwi kisha upate mwanamke ananyonyesha, ukinyonya maziwa yake unapona. You know, Ziko na kweli ningetaka tu kwenye hii conversation kwa sababu najua kuna watu wanasikiza.
Not really. Ziko, yes.
Some of these myths mjaribu, kama mmesikia mnajaribu kusema ili alafu kisha mnasema hii si kweli. Unaona kama kwa mfano hiyo umesema hiyo kama uko na ugonjwa wa ukimwi ukipata mtu ambaye bado ni bikira kulala naye, umesema hapa kwamba si kweli. So kuna mtu amejua, oh, kumbe si kweli. Sasa kama kuna labda kuna baadhi ya zile zingine zinasema ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, lakini si kweli haya yote, kweli ni kwamba hivi na hivi na hivi. Kutuelimisha tu, manake nadhani nyinyi ni watu ambao mnafanya kazi kwenye hiyo area na mna ufahamu mkubwa.
Pia nishaisikia ya ukiwa na ukimwi, virusi, sorry, ukiwa na virusi ukikunywa mkojo kila siku, mkojo wako asubuhi kunywe 500 ml, mchana 500 ml, jioni 500 ml yako inapunguza, which ni uongo. Ni uongo.
Maanake unajiuliza mkojo wako si umetoka kwenye mwili wako? Sasa utatoa vipi virusi na umetoka kwenye mwili wako?
Hivyo ndo wanasema. Kuna nyingine pia nishaisikia kuwa kama mimi niko na virusi, mimi mama, nikilala na firstborn wangu mvulana, ndo nimemaliza hiyo kitu juu anaamini eti ni curse kwa boma. Ni kama ni curse. Sasa like Christians we believe in breaking altars. Sasa pia wao wanaamini wakifanya hivyo wamevunja hiyo madhabahu ya ukimwi.
Hiyo curse ya nani ya virusi, yeah. Oh my God. Na je, unadhani kwamba hizi myths zinatokana na culture za watu? Inaweza kuwa ni inachangia pakubwa, labda ukienda kama kwa mfano, umetoa mfano mzuri hapo ukisema wanasema ukilala na kijana wako wa kwanza wana believe kwamba hiyo curse imetoka. Je, ni culture ya watu wale ambao wanafanya mpaka wanaamini kitu kama hicho?
Si culture. Mi naweza sema ni lack of information ama exposure. Juu ile tukikaa tuseme mimi nimezaliwa Bamburi, nimekuwa Bamburi, alafu hiyo circle yangu like na deal na mama wengi. So like I'm not thinking outside the box. Unaelewa? Alafu pia social media, watu wengi hawana access. Vitu kama hizo ukienda kwa simu, hata I'm very sure Google wenyewe ukisearch hakuna answers kama hizo.
Hakuna kama hizo.
So mi naweza sema inachangia na lack of information, exposure. Hakuna culture inaruhusu ulale na kijana wako, let's be honest. Kuna culture inaruhusu ulale na kijana wako uponeshe ugonjwa? Hakuna.
So it's sometimes just lack of information and ignorance. Na nafurahi kwamba nyinyi kama organization mnafanya hiyo kazi ya ku create awareness ili ile ignorance ikapate kuondoka, watu wakapate kujua zaidi na zaidi. Na pia tu ningetaka kujua nyinyi kama watu ambao mnatembea na hawa watu, ni watu gani hawa to be specific ambao mnasema sisi tunatembea na watu kama, kwa mfano acha nitoe mfano mmoja, kuna organization ambayo inaitwa Dream Achievers ambayo inasema sisi tunatembea na watu wenye ulemavu, tunafanya kazi na watu wenye ulemavu, watu wenye tuseme wanawake. Nyinyi kando na wale, kwa sababu wanawake, hii the word wanawake kuna categories ambazo ziko pale nyingi. Je, mnatembea na wanawake wote ama pia kuna wale ambao si wanawake lakini pia mnatembea nao? Ni kina nani ambao mnatembea nao katika hii organization yenu?
Sisi kama COSWA tuna deal na vulnerable women. Nikisema vulnerable namaanisha watu wenye ambao wako at high risk ya kupata hizo virusi STI. Yeah. Sasa nikisema at high risk kama young mothers, young girls, young KPs, vitu kama hizo.
Who is KP?
Young sex worker.
Oh.
Yeah.
Unajua sasa hapo kwenye kazi mnajua hizo ni issue, lakini sasa hapa labda kuna zingine zitatupita tushangae KP ni nini? Labda ni KPLC, umesahau kusema LC. Sasa inakuwa vizuri pia kuna words zingine
Unazi sawa.
ndio mtu ambaye anasikiza atajua, ah, mimi basi wananisaidia wale nikienda pale. Unajua umesema kuna young mothers, kuna labda kuna young mother ambaye anasikia na akipatikana janga atasema, ah, nilisikia siku moja wakisema watu kama sisi tunasaidika, nitaenda mahali pale.
Yeah.
So kuna wale young mothers, kuna wale young, ni young sexual workers ama ni in general?
Young sex workers.
Na Hao peke yao?
Nikisema high risk, namaanisha mtu mwenye ambao yani ako, nitasemaje kwa Kiswahili?
Mtu yeyote mwenye anaji-identify kwamba yeye ni mwanamke na yuko hatarini ama at high risk ya kupata virusi. Yes.
Okay. So hata kwenye high risk ina depend wewe unajiona vipi. Unaweza kuwa labda wewe ni sex worker lakini huoni kama uko kwenye high risk.
Yes.
Na unaweza kuwa wewe labda ni young mother lakini kidogo kwenu mko sawa, hauko kwenye high risk. So high risk ina depend wewe ni nani na unaona vipi hiyo situation yako. Sawa sawa. Na pia tungetaka tu kujua nyinyi kama organization, je, mnafanya kazi na shirika za serikali ama shirika zingine pia kupatana nao? Na je, serikali nyinyi kwa mtazamo wenu unafanya nini na mngependa ifanye ni nini haifanyi na nini inafanya na mngetaka ifanye nini zaidi?
Kuhusu kufanya kazi na organization zingine tunafanya, na serikali pia tunafanya na wao.
Na nini serikali kwenye mtazamo wenu mnaona serikali inafanya jambo gani ili kupush ile agenda ambayo mko nayo?
Serikali inatupatia ruksa. Kama tuseme nimekuja mahali kama mtaani huku, sasa inabidi nikuwe na barua kutoka kwa mzee wa mtaa ndo niweze kuongea na wasichana wa hiyo mtaa.
Sehemu.
Unaelewa? Juu nikienda hivi kama hivi siwezi ruhusiwa.
Ndio, kweli. Na je, ehe.
Nadhani kitu kingine pia, if I try to compare maybe 10 years ago and where we are now, wanawake, I will say we are better. Not where we want to be, but we are in a better place when it comes to women leadership and empowerment.
It's a good place, yeah.
So hata ukiangalia Mombasa, hata MCAs, tuko na MCAs wanawake. Kama hawangepewa hizo nafasi, pengine hawangekuwa MCAs.
Kweli.
So when I cascade down to the organization and what we do, I think we need to do much bado kuensure kwamba wanawake wame reach goals zao, or rather their objectives. So I can say serikali imejaribu. They have done a good job, but there still needs to be done a lot and a lot, so that hizi cases zenye zinakuja ama zenye zinatokelezea on sijui mtu ameabductiwa, mtu walienda na rafiki yake, msichana akauliwa, such cases ziweze kupungua ama ziishe. Just do away with women, killings of women and young girls.
Okay. So kwa upande wenu mnasema kwamba serikali imejaribu kufanya jambo.
Yeah.
Na pia tu labda ningependa kusikia maoni yenu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nasikia kwenye kulikuwa kuna makelele kidogo wakisema kwamba kuna uhaba wa dawa, serikali ifanye jambo. Je, hilo ni jambo ambalo mnaona pia nyinyi ilikuwa iliwa affect ama mnalichukulia vipi hilo swala la kwamba serikali inatoa madawa kwa haraka? Je, inatoa madawa ambayo inatosheleza watu ambao wako na virusi? Maoni yenu ni yapi inapokuja kwa swala hilo?
It is true. Something like that can also affect you kama peer educator. Kumbuka kuna yule mtu anadepend kwako. Wewe ndio pengine unamtumia reminders kwamba anafaa aende siku zake za dawa, and then they visit the facility alafu hawapati dawa. So it is also very crucial hizi dawa zisikuwange zinangojewa ziishe zote ndio zianze processes za kuletwa, because inaturudisha nyuma.
Yeah.
Yes, both the ARVs na the PrEP. PrEPs pia zikikosekana kwa facilities, bado yule mtu mwenye alikuwa anazitumia ako at high risk ya kupata virusi zenye alikuwa ameshaanza kuprevent.
Okay.
Yes.
Ni kweli. Na kuzungumzia tu hiyo maswala ya kwamba kulikuwa kuna uhaba wa ARVs. Kuna mmoja hapo anajiita Rajab Waziri anasema kuna uhaba wa ARVs ilitangazwa. Je, kuna njia zingine za kujikinga?
Uhaba wa ARVs. So we all know that ARVs ni Zinachukuliwa tu kwa mtu mwenye tayari asha confirm ako positive, si ndio? So maybe the best method ya kujikinga kama haziko ni either tusi engage into sexual activities, ama if we have to engage then tujiprotect kutumia condom. Juu nao dawa haziko, pengine yako ya 3 months yenye ulishapewa inaelekea kuisha, na wewe ni mtu like you are engaging into sexual activities. So ili tusirudi nyuma mahali tumetoka, ni vizuri basi tujikinge. Na kinga yenye tunaweza tumia ni condom, na kwa yule mtu mwenye yuko negative basi atumie kitu inaitwa PrEP, which is pre-exposure prophylaxis.
Okay.
Yes.
So pia najifunza tu kwamba engaging in sex also ina contribute to more hizo virusi kuongezeka kwenye mwili.
Yes.
Okay, ni sawa sawa. Naona pale Facebook kuna Rajab Waziri ambayo tumesoma comment yake, kuna Rashida Suleiman, asante sana. Romeo De Kwacha, Madonna Gaki, Santa Dovu, Enos Opio, Susan Umazi, tunashukuru sana kwa kutujoin na maswali yenu tunayapata na pia tunawauliza hawa warembo wawili ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye community. Na ile tu labda kwa kumalizia, maanake tunaona muda umeisha, tuko na dakika 5. Tungetaka tu kujua nyinyi kama watu ambao mnafanya kazi na community, je, ni kitu gani hicho ambao mngetaka kuambia wale watu ambao wako kwenye community? Maanake mtu yote ule yuko kwenye community, mimi, nani, yule ambaye anasikiza, ni kitu gani ambao labda ungemwambia haistahili yeye kungoja sisi kama peer educator tuwaambie, lakini nyinyi kama community mko na jukumu la kufanya 1, 2, 3. Je, community mngetaka kuambia washikane vipi na nyinyi katika hili swala la kueneza hii habari ya kujikinga?
Mimi ningependa community kwanza ianze kutukubali. Itukubali kwa sisi ndo kazi tunafanya, tusaidiane. Juu unaweza pata case, mimi I'm sexually active. Nahitaji PrEP, maybe nimeona yenyewe mimi niko at high risk. Lakini amekuja kwangu, si ndio? Nimemsaidia. Mamake ama tuseme mamake amwambia hapana, kwani umechukua dawa? Kwa nini sijui watu wanakufundisha sijui nini, unaelewa? Ama nimesema nataka leo najisikia niende Bamburi, niongee na wasichana wa Bamburi. Nimefika nimepata hapo mzee wa mtaa amenikataza, ameniambia hapana, watu wa mtaa wangu hawataki, unasema unawafundisha watoto wao tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Unaelewa? So community itukubali, itusaidie ili tuweze juu tunapunguza, tunataka kupunguza hii nini rate. Na pia tunataka kuelimisha. Sasa waanze kutukubali, watusaidie, tushikane mkono. Kenya ni yetu, tujenge taifa.
Ni kweli. Kuna lolote ambalo labda ungetaka kuongezea?
Yes. Huwa najiambia maisha yetu iko mikononi mwetu. So all the things we do or we accept to do ziko na consequences. Vile tu mwenzangu amesema, it is everyone's responsibility to ensure that we are living in a safe and healthy. Unaona? So haina haja niseme mimi nitaweza peke yangu. Hatutaweza sisi peke yetu, lakini tukishikana mikono, tukiungana, na hata wale wengine pia wakajua maisha yetu iko mikononi mwetu, and so this is what I can do, this is what I will do so that I can achieve my goals. Tunaweza kusaidiana vizuri sana than kusema hizo huwa ni kazi za peer educators. Hapana, mimi nikifanya hapana. Kila mtu like ako tu na responsibility yake ya kuplay when it comes to mambo na HIV and AIDS. Manake kinga ni sisi wenyewe.
Kweli.
Tukishaamua tutajikinga, tutajikinga. So tunaangalia tunatumia njia gani, manake njia za kukinga nazo ziko mingi.
Kweli.
Na hata kwa yule mtu ana virusi, we don't discriminate or we don't stigma them. Unaona? Tunawaleta karibu, we just make them feel at home kwamba it was never their fault. By the way, hakuna mtu anaamkanga asubuhi alafu anasema mimi leo naendea ile ukimwi.
Huwa inakukuta tu. You might maybe make a joke vile wale wenzetu kwa social media wanasema waogopi virusi, lakini ikikuhit, ukiipata kuna ka feeling ingine. So hatutaki watu wafike kwa hiyo feeling, but if at all wamefikia mpaka sasa ati they are living with HIV, what we need to do as a community, or rather as communities, is just to accept who they are, because they can do greater things hata wakuwe wanaishi na virusi.
Kupata virusi sio mwisho wa maisha.
Yes.
Kweli.
Na kumalizia tu, ningependa niwapatie kila mmoja sekunde 30 kutueleza labda kama kuna mtu labda ako na swali angetaka kuwauliza ama kuna usaidizi angetaka kupata anawapata wapi. Labda mmoja atatuelezea, alafu pia tueleze kwamba kwa maoni yenu mungetaka kutuambia nini tunapofunga kipindi kuhusiana na kazi yote hii ambayo tumeongelea.
Okay, so mtu akitaka kutupata, we are located somewhere pale karibu na Buxton kama Koswa, lakini we have six facilities zenye tuna work nazo. Tuko na Bamburi, Junda, Kongowea, Chuda, Chaani na Likoni. And so you can always visit those facilities at any time na useme tu wewe maybe ulisikia such a conversation na useme, "Sawa, mimi nimekuja, nataka nisaidiwe na one or two na three services." We will always pick it from there, ni rahisi. Yes.
Yeah, thank you. Na jambo lako labda ungependa kuambia anayekusikiliza?
Leo maybe ningeambia anayenisikiliza, najua maisha ni magumu, lakini they just hold on wherever they are, wasi give up. We are fighters. So in as much as life is difficult na changamoto, najua kuna changamoto mingi, tusikuwe wale watu wa kugive up. Hata iwe leo ndio maybe you've tested positive, usi give up na maisha.
Kweli, kweli.
Yes.
Tuambie na wewe jambo la kutuambia sisi kututia moyo.
Mwanzo ningependa kuambia ni kuna page. Kama mtu anaona ugumu kufata hizo facilities, anaweza tufollow kwa page, kuna more information hapo. Facebook tunajiita Koswa Kenya. Mimi personally kama peer educator niko na page yangu FB naitwa Tetra Rules. TikTok Tetra 9419. Wapi kwingine? IG Tetra 739. Sasa kama mtu anataka more information, maybe yuko Nairobi, yuko wapi, unaweza ni follow. Huwa niko active online 24/7. Aside from kupatiana PrEP, kupatiana condoms, pia tunafanya mental health. Tuna for free. Tunafanya pia hiyo, kama hutaki kuniona, naweza kukurefer uende peke yako, you go to the facility alone. Kitu ningependa kuambia watu, sisi personally sahii hii age yetu hatutaki kuchoka, hiyo ni ukweli. Sahii mwanzo venye kuna wababas, kuna wazungu, kuna OnlyFans, hizo ndo vitu tunataka kufanya.
Kweli.
Lakini tuliambiwa shortcut ni nini?
Dangerous.
Very dangerous. So mi husema afadhali uteseke na hii jua uhustle. Pesa yako huwa ni tamu. Very sweet. Your money is very, very sweet. Pia hawa wababas, mtu anakwambia nataka hivi na hivi, atakuwa anakulipia rent, nini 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 nini, hujui kwa nini anakuoffer hivyo, hujui. Ukimwambia tupime obvious atakataa. So jiprevent we pia, juu yeye pia ako na bibi yake ama yeye pia ako na wanawake wengine huko nje. Hujui anafanya nini nao, labda ameenda huko akaokota akakuletea. We jiprevent. Juu jipende, jilinde. Juu pia hiyo shortcut tunaelewa sahii jua ni kali, tumesoma, tumefanya nini, lakini ni hivyo. Jipende na ujitunze basi.
Yeah, asante sana. Hao ni warembo wawili na sijui kama walituambia majina yao. Sijui kama walituambia majina yao. Lakini naamini mlituambia majina yenu.
Tulisema.
Kabisa. Tunashukuru sana. Thank you for coming to our radio station. Thank you for having this conversation that was much, much needed. Tunashukuru sana kwa kutupatia muda wenu kuja kuzungumza. Na hayo tu ndio tungetaka kuwaeleza siku ya leo. Na obviously I always say if you want them back, kindly let me know and I will be glad to bring them back, the conversation to go deeper from where we stopped. Labda leo wamekuja tu kutuelimisha kwa juu juu, lakini labda mnataka kujua zaidi, Naweza sema pia ili tukapate kuwaleta watuelezee zaidi na zaidi. Labda hiyo siku wakija tutaongelea kuhusu kondomu peke yake, kuna kulingana na venye mmesema, lakini that was our time. Thank you for joining us till the end of the video. We thank you so much and we appreciate you a lot and a lot. Till next time, same place, same time. It is your girl Linda. See you next time.
DAYO Radio, kuwafikia na kuwezesha jamii.